Eneo jingine ambalo tumelizungumzia ni majukwaa ya ushirikiano kimataifa. Tuzungumzia na kujadiliana pia kuhusu namna tunavyoweza kuimarisha uhusiano wetu katika majukwaa ya kimataifa. Nimepongeza azma ya serikali ya Romania kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika, ikiwa ni kiashiria kingine cha umuhimu wa bara la Afrika katika ulingo wa kimataifa. Tumekubaliana kwamba mawaziri wetu wa mambo ya nje waendelee kukutana mara kwa mara ili kuzipa serikali zetu mbili fursa za kufanya mashauriano kuhusu masuala ya kimataifa yenye umuhimu kwetu sote. Tumezungumzia ushiriki wetu kwenye COP 28 ambayo itafanyika pale UAE au United Arab Emirates, na tumezungumza maeneo gani twende tukapeane nguvu katika mkutano ule, lakini la muhimu zaidi tumewaomba watusaidie kuzungumza, kutupa nguvu katika kuhakikisha lile tunaloenda nalo kama Tanzania, suala la nishati na nishati safi ya kupikia, basi likapate nguvu na tupate kusaidiwa kwa nguvu zote. Katika mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, nadhani nilishasema lengo ni kupunguza athari zinazojitokeza, na Romania na wenyewe wamesema wana majanga kama ya kwetu, na kwa hiyo tushirikiane katika kuyasemea na kupata nguvu.